Mbona ni trim nywele yangu? Nitajuaje kwamba nywele yangu inahitaji kutrimiwa? Hey, mimi ninaweza kutrim nywele yangu baada ya muda gani? Haya ni baadhi ya maswali ambayo tunaenda kuyajibu katika hii. Kwa hivyo umekaribishwa sana kwenye channel yangu, naitwa Monicah, na kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe cha kimeandikwa subscribe, na pia kulike video na kutazama hii video hadi mwisho, bila kusahau kuniachia ujumbe pale chini kwenye comment section. Kwa hivyo katika hii video nikaweza kuambia kwamba yani kuhusu nywele za kiasili, jifunze kujua nywele yako. Ukishaijua namna nywele yako inakuwa, ukishajua tabia ya nywele yako, yani itakusaidia sana kuweza kusuluhisha mambo mengi. Yaani kwa mfano, inafaa ujifunze kujua nywele yako wakati nywele yako ni kavu. Nini kinasababisha ukavu wa nywele yako? Labda saa zingine nywele yako haina unyevu, au wakati mwingine unakuta kwamba nywele yako inahitaji protini. Unaona? Sasa hiyo tu ni njia moja ya kuweza kujua na kuifahamu nywele yako. Kwa hivyo pia njia nyingine ni kwamba ukishafahamu nywele yako pia itakusaidia wewe kuweza kujua wakati sahihi ambapo unaweza kutrim nywele yako. Sasa mimi hapa sina kwamba nikwambie kwamba utrim nywele yako baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka au baada ya miaka mingapi, hapana, au baada ya miezi mingapi, hapana. Mimi ningependa nikwambie kulingana na mimi vile huwa nafanya, na mimi natumai kwamba kwa kusikiliza yale ambayo naenda kukwambia yatakusaidia wewe pia kuweza kufanya maamuzi katika utunzaji wa nywele yako ya kiasili. Kwa hivyo ikija kuhusu mambo ya kutrim nywele, mimi binafsi sina kwamba niko na muda nimeweka nimesema kwamba nywele yangu nitaitrim baada ya mwezi mmoja au miwili au mitatu, hapana. Siko hivyo, lakini ningependa nikuambie baadhi ya vitu ambavyo huwa nikiona kwenye nywele yangu au nikiona tabia fulani kwenye nywele yangu, hili linaniambia kwamba nywele yangu yafaa nifanye nini nikaweze kuitrim. Kitu cha kwanza, na nywele ya kiasili tunajua kwamba inapenda kunywea na pia kuna wakati pia inakuwa na inajisokota sokota. Lakini kuna hii namna ya kujisokota ambayo si ya kawaida. Kwa mfano, nina kitu hapa ningependa kuonesha. Sasa huku nimesuka, utakuta kwamba nywele ya kiasili utakuwa umeiosha, umeichambua vizuri, ina unyevu wa kutosha na umeichambua, umeichana vizuri. Lakini unakuta kwamba hii ni kulingana na nywele yangu. Baada ya kufanya hivyo, unakuta kwamba baada ya muda si mrefu nywele yangu inajisokota huku mwisho hadi tunakuwa na knots. Na hizi knots yani sio za kawaida. Unaona kwamba tunakuwa na vitu kama hivi. Wacha nikuoneshe. Unakuta kwamba nywele yangu inakuwa na vitu kama hivi. Mwisho hivi itakuwa imejisokota hivyo. Sijui kama hiyo naona, acha nitumie hiki kitu kinakaa kikubwa hivi. So unakuta kwamba nywele yangu inakuwa namna hii mwishoni huku kwenye nje za nywele. Naona kwamba itakuwa imejisokota hivi. Hapo ninajua kwamba nahitaji kutrim nywele yangu. Mimi nikiona hivyo, mimi binafsi huwa naitrim nywele yangu, na huwa naitrim kwa kuweza kukata nje kidogo kabisa. Na mara nyingi nikifanya hivyo nywele yangu haisokoti huku nje za nywele. Natumai unanielewa. Aya, kitu cha pili ni kwamba na hiki utahitaji kuweza kuinyoosha nywele yako ndo ukaweze kuona. Kwa hivyo kuna muda ambao ninaweza nyoosha nywele yangu, alafu huku mwishoni utakuta kwamba ninaona vinywele ambavyo vinakuwa vimeachana, yani utakuta kwamba nywele yangu huku itakuwa ipo tu vizuri imejaa, lakini huku kuna nywele nywele ndogo ndogo ambazo zimeachana, yani zinakaa nyepesi. Nitakuonyesha kwa picha hapa, iangalie hii picha. Nikiona nywele yangu inakaa namna hiyo, ninajua kwamba nahitaji Kutrim nywele yangu, na ninatoa tu zile nywele ambazo zitakuwa nyepesi, zinakaa zimeachana. Utakuta kwamba nywele zingine ndefu, nywele zingine ndogo. Sasa nakata zile nywele, ninaziondoa. Hicho ni cha pili. Kitu kingine ni kwamba nywele yangu wakati ambapo nahisi kwamba nje za nywele nitakuwa nimeikuza tu vizuri, naitunza vizuri, alafu kuna muda labda ninaosha, ninaweka conditioner, nina moisturize vizuri, alafu baada ya hapo haikai muda kama ijakuwa kavu, inakuwa kavu huku nje za nywele huku mwishoni. Sasa inakuwa kavu kiasi kwamba ukijaribu tu yani kushika hivi nje za nywele unatoka na nywele, yani zinakatika kwa upesi. Hapo huwa anajua kwamba nahitaji kufanya nini? Kutrim nywele yangu. Na haya yote ambayo nimewambia, mambo matatu hayo ambayo mimi nikiona hayo yananidhihirisha kwamba nahitaji kutrim nywele yangu. Si kwamba yanafanyika mara kwa mara. Utakuta kwamba yanafanyika baada ya miezi 2 au 3 au saa zingine hata baada ya miezi 6 au 7. Kwa hivyo unakuta kwamba mara ya mwisho mimi kuweza kukata nywele yangu imekuwa 2023 Disemba, na ilikuwa kwamba huo mwaka wote kuanzia Januari sikuwa nimetrim nywele yangu. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo niliyaona kwenye nywele zangu Disemba ambayo ya 2023 nikaikata nywele yangu, na nilikata nje kidogo, sasa hivi ipo sawa. Kwa hivyo utakuta kwamba saa zingine inaweza kujirudia baada ya miezi 3 au 4 au 2. Kwa hivyo natarajia kwamba haya ambayo nimekueleza yamekusaidia wewe. Na pia ningependa ukaweze kuniambia, ukaweze kunieleza pale kwenye comment section kama wewe pia huwa una trim nywele. Nini huwa kinasababisha wewe una trim nywele na una trim nywele yako baada ya muda gani? Na mbona tuna trim nywele? Tuna trim nywele kwa sababu unajua mambo kama haya yakitokea kwenye nywele zako yanazuia nywele zako kuweza kuongezeka urefu. Nywele zako hazitarefuka. Na wakati mwingine kama nywele yako imekaa kwa muda fulani, yani unahisi kwamba nywele yako haioti, haikui, hauoni ikiwa refu. Muda mwingine huku nje za nywele zina tatizo, yafaa ukaweze kutrim kidogo. Kwa hivyo trimming pia inasaidia katika ukuaji wa nywele. Usipo trim nywele yako wakati mwingine inazuia nywele yako kurefuka. Kwa sababu gani? Nywele yako itakuwa inaota huku nje zikikuwa kavu, zikiwa na zile notu kule huku mwishoni, nywele inakatika na hutakuwa unaona nywele yako ikirefuka. Kwa hivyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusaidia kujua kwamba nywele yako inahitaji kutrimiwa. Natumai kwamba umesaidika. Asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi mwisho, nawapenda sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri.